Katika eneo la Kabwe, eneo maarufu sana hapa jijini Mbeya kwa usafiri wa bajaji. Na kama inavyoshuhudiwa hapa ni moja tu ya bajaji ambayo nimekaa ili kuwalau kufikisha ujumbe kwa jamii. Nimefanya mahojiano na baadhi ya madereva wa bajaji na kuzungumzia changamoto mbalimbali, lakini kubwa zaidi ambalo nimebaini hapa ni kutokuwepo kwa kuchukuliwa kwa hatua madhubuti za kukabiliana na ugonjwa huu. Kwanza ikiwa ni ukosefu wa maji ya kunawa. Kulingana na madereva wenyewe wako takriban 100, lakini hapa wanayo ndoo moja tu na ndoo nyingine iliibiwa.
Changamoto zetu sisi kama madereva bajaji kubeba abiria watatu kwetu ni ngumu kutokana na miundombinu moja, mbili, na sehemu tunapowatoa na tunapowapeleka.
Kwa sababu boss naye anadai hela yake 20,000. Mimi mwenyewe pia nataka nipate posho, bado sijaweka mafuta. Kwa hiyo ukiangalia bado ni yale yale. Usalama wa familia yangu nategemea mimi mwenyewe niwe salama. Lakini bado kazi yangu pia ni ngumu, nisipofanya kazi maana yake nyumbani waathirike kifamilia.
Lakini jambo la muhimu ambalo limebainika hapa ni madereva hawa hawa kuiba ndoo ya dawa. Unaweza ukajiuliza hawa watu hata usalama na afya zao hawajali?
Ndoo moja ipo, nyingine wameiba. Tuweka ndoo mbili.
Waliiba ni kina nani?
Ni madereva wajaji hao, hizo ndio changamoto za kijiweni.
Hata hivyo, miongoni mwao wapo ambao wanaonekana kuchukua tahadhari na kuwashauri madereva wengine nao pia kufuata nyendo zao.
Waombe madereva bajaji wenzangu, kama rais anavyotutia nguvu kwamba tufanye kazi, pamoja na hayo tujitahidi kuweka sanitizer kwenye bajaji ili abiria anapoingia unamnawisha anakuwa salama.
Madai hayo yakanilazimu kubisha hodi kwenye ofisi za mamlaka ya usafirishaji ardhini LATRA mkoa wa Mbeya. Dennis Daudi ni afisa mfawizi wa mamlaka hii ambaye anaeleza kila chombo kufuata sheria zilizowekwa kwa mujibu wa usajili wa vyombo vyao.
Gharama ikiongezeka itakuwa ni mzigo kwa abiria. Na hii ndiyo maana watoaji wa huduma ya usafiri wa bajaji, idadi ya abiria anaowabeba ni wale wale ambao wapo kisheria, kwa hiyo bei zake inabidi ziwe zile zile.
Hata hivyo, LATRA imewataka wamiliki wa vyombo vya moto kutumia busara na kushusha kiwango cha pesa wanachopokea kwa sasa kutoka kwa madereva ili kupunguza malalamiko. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.